Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji na msikilizaji wangu wa Limo Media popote ulipo. Rais Magufuli aanza kutoa adhabu kali kwa wahusika wa sakata la ajali ya MV Nyerere. Aanza na TEMESA pamoja na SUMATRA. Mtazamaji wangu, nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi. Bonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze tena. Kufuatia ajali ya MV Nyerere iliyoacha majonzi makubwa kwa Watanzania wengi, serikali yetu ya Tanzania ilitoa kauli kuwa swala hili litafuatiliwa na waliosababisha uzembe kupelekea ajali hiyo kwa namna moja ama nyingine watashughulikiwa ili iwe funzo na kuwe na umakini wakati mwingine. Ukiangalia kiundani unaweza kugundua huenda umakini haukuwepo, kwani kivuko kile kilikuwa kina uwezo wa kubeba abiria 101, lakini kilibeba zaidi ya mara tatu ya idadi hiyo iliyotakiwa. Watanzania wengi wamekaa wakisubiria ni nini kitatokea baada ya ajali hii ambayo ni pigo la pili kubwa kwa taifa letu. Tukikumbuka kule nyuma tuliwahi kupata ajali ya MV Bukoba ikapoteza pia maisha ya Watanzania wengi, na sasa ni MV Nyerere. Ajali ya MV Nyerere ilitokea Septemba 20, 2018, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli Septemba 23 amemshukia, amemtimbia vikali Brigedia Jenerali mstaafu Mhandisi Mabula Mashauri ambaye ni kiongozi mkuu wa TEMESA na kuivunja bodi yote ya TEMESA. Kirefu cha TEMESA ni Tanzania Electrical Mechanical and Electronic Services Agency, yani wakala wa ufundi na umeme. Rais Magufuli ameishukia na kuivunja bodi ya ushauri ya wakala wa ufundi na umeme TEMESA ambayo ipo chini ya Brigedia Jenerali mstaafu Mhandisi Mabula Mashauri kama hatua yake ya kwanza kuwachukulia wale wote ambao anahisi au kuamini walisababisha uzembe kwenye ajali ya MV Nyerere. Baada ya kuivunja bodi ya TEMESA Septemba 24 tena, Rais Magufuli kaingilia bodi ya mamlaka ya udhibiti wa usafirishaji wa nchi kavu na majini SUMATRA. Rais Magufuli ametengua uteuzi wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SUMATRA Mhandisi Dr. John Ndunguru na kuivunja bodi hiyo kuanzia tarehe 24 Septemba 2018. Baada ya Rais Magufuli kuchukua hatua hizo, kiongozi wa chama cha upinzani ACT Wazalendo Zitto Kabwe amempongeza rais kwa uamuzi huo wa kuivunja TEMESA. Zitto Kabwe ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kuwa nampongeza Rais Magufuli kwa hatua hii. Bodi ya TEMESA ilipaswa kufukuzwa ikiwemo watendaji wake wote, lakini haipaswi kuishia hapa. Waziri ambaye TEMESA ipo awajibishwe pia. Rais, umefanya vizuri, lazima tukupongeze. Malizia kwenda juu ili kuimarisha uwajibikaji. Hayo yalikuwa maneno ya Zitto Kabwe, kiongozi wa kisiasa na mbunge wa Kigoma mjini. Hivyo tusubiri tuendelee kuona nini kitafata. Pia imeripotiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ataitangaza kamati ya uchunguzi ambayo itaendelea na uchunguzi wa ajali hiyo ikishirikiana na vyombo vya usalama. Limo Media tutaendelea kukuletea updates zote pale zinapotokea. Asante kwa kuwa na sisi. Unaweza kuniachia comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Hilda Limo kutoka hapa hapo Limo Media.